Mitikasi leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: pasipoti yako inakupa uwezo wa kutembelea nchi ngapi duniani? Tukufahamisha kuhusu pasipoti zenye uwezo mkubwa zaidi duniani na hapa barani Afrika. Baadaye tutakujuza kiasi cha mapato yako unachofaa kutenga kwa shughuli za kujivinjari. Kisha tutakufahamisha yaliyojiri katika mkutano baina ya Uhabeshi, Misri na Sudan kuhusu utata wa ujenzi wa bwawa la Renaissance. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Makinika. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa orodha ya pasipoti zenye tija zaidi duniani imetangazwa na Ushelisheli inaongoza barani Afrika, huku pasipoti yake ikiwezesha mtu kusafiri hadi mataifa 151. Orodha hiyo ya pasipoti inayotolewa na shirika la Henley hutathmini uwezo wa pasipoti kutoka nchi 199 kutembelea hadi katika maeneo 227. Kabla ya kuorodhesha, wataalam huchunguza mabadiliko ya sera za utoaji wa vyeti vya usafiri katika nchi hizo. Nafasi ya kwanza duniani imechukuliwa na pasipoti ya Japan ambayo inampa mtu nafasi ya kuingia katika mataifa 191 bila kuhitaji visa au kuipata pindi tu anapofika katika nchi husika. Kenya na Tanzania ziko miongoni mwa pasipoti 10 bora barani Afrika. Pasipoti ya Nigeria nayo imekuwa ikishuka katika kipindi cha miaka 10 na sasa inashikilia nafasi ya 95. Mwaka jana, rais wa taifa hilo Muhammadu Buhari aliahidi kuwa Nigeria itaanza kutoa visa kwa Waafrika wote pindi tu wanapofika nchini humo. Sasa naungana naye Israel Sostenes, mchambuzi wa kidiplomasia kutoka Tanzania. Tanzania imeorodheshwa kama mojawapo katika orodha ya 10 bora kuhusiana na pasipoti. Unadhani hii imesababishwa na nini, Israel?
Kimsingi ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba sera yake ya kuweka serikali mtandao inatekelezeka katika idara na sekta mbalimbali, hususan idara ya uhamiaji nchini imeweza kufanya mageuzi ya mifumo yake kwa mujibu wa sheria ya 2002 ambayo inasimamia masuala ya utoaji wa hati na nyaraka mbalimbali za kusafiria na kanuni zake za 2004. Nafikiri ni swala la kupongeza, na hili linatokana na pengine serikali kuweza kutambua umuhimu wa teknolojia ya kisasa na umuhimu wa kuitumia teknolojia hiyo katika kuhakikisha swala zima la kulinda maslahi ya taifa. Na tunaposema maslahi ya taifa tunaongelea raia wa kila taifa lazima wawe na pengine hati ambazo zinakubalika na zinakuwa hazina hati na mashaka yote yale, zinakuwa zinamruhusu raia wa taifa husika kukubalika katika kila kona ya dunia anayoweza kwenda. Na pasipoti hizi zina hasa Tanzania imeweza kubainishwa kama miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa pengine katika 10 bora kwa sababu ya kuweza kuwa na mifumo thabiti na imara ya kitaasisi. Ukiangalia pasipoti hii imeweza pengine kutambua na kuuisha na kuoanisha taarifa mbalimbali za raia kwa maana ya taasisi za RITA, kwa maana taasisi inayotoa vyeti vya kuzaliwa, na taasisi ya NIDA inayotoa vitambulisho vya taifa, na hata taasisi yenyewe ya uhamiaji ambayo ina dhamana ya kuhakikisha kwamba inatoa hati hizo na nyaraka za kusafiria za kielektroniki, nyaraka ambazo kwa sifa ambazo Tanzania imeweza kuzipokea ni kwamba ni ngumu sana kwa vikundi vya uhalifu, hasa kipindi hiki cha kipindi cha ugaidi na vitendo mbalimbali vya uharamia, kipindi cha makosa mbalimbali.
Naam.
Unaona ni hati ambayo ni ngumu sana kuifanyia forgery.
Asante sana Israel, nadhani umejibu swali langu ambalo nilikuwa nataka kukuuliza Afrika, nchi za Afrika zinafaa kufanya nini ili kuboresha pasipoti zao. Asante sana kwa mtazamo wako. Tukisonga mbele sasa, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, Ambapo mkutano kati ya mawaziri wa maji kutoka Uhabeshi, Misri na Sudan kuhusiana na utata wa ujenzi wa bwawa la Renaissance ulikamilika bila ya suluhu kupatikana huko mjini Addis Ababa, Uhabeshi. Mkutano huo ni wa nne na wa mwisho kabla ya makataa tarehe 15 mwezi huu kwa pande zote kuafikiana kuhusu muda utakaochukuliwa na Uhabeshi kujaza maji katika bwawa hilo. Waziri wa fedha nchini Afrika Kusini Tito Mboweni ametaka kuhalalishwa kwa biashara ya zao la bangi nchini humo. Waziri huyo amesema atawasilisha hoja hiyo mbele ya baraza la mawaziri, akisema biashara hiyo itapanua wigo wa ukusanyaji wa ushuru nchini humo. Na ushahidi mpya unaashiria kuwa huenda kombora la Iran ndilo lililoangusha na kusababisha ajali ya ndege ya abiria ya Ukraine karibu na Tehran, mji mkuu wa Iran. Hii ni kwa mujibu wa viongozi kutoka nchi za Magharibi. Kanada na Uingereza zimetaka uchunguzi wa kina kuhusiana na ajali hiyo ambapo watu 176 walifariki. Iran imekanusha madai hayo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde kiasi unachofaa kutenga kwa shughuli za kujivinjari. Tukisonga mbele, ushawahi pelekwa kahawa na mpenzi wako au hata kushiriki mvinyo au kucheza kamari na marafiki? Ni baadhi tu ya mambo ambayo vijana wengi Afrika hufanya ili kujiburudisha. Utafiti unaonyesha kuwa waliotuzidi umri hushiriki zaidi ya mikutano 3,000 na maswahiba wao na kuhudhuria matamasha 19 huku wakishiriki anasa na vileo vilabuni usiku karibia mara 2,000 katika maisha yao. Kwenda vilabuni na marafiki ni hatua inayokisiwa kugharimu zaidi ya dola 28,000 kwa mujibu wa utafiti wa sellmymobile.com. Je, barobaro Afrika wanashiriki nini hasa? Geopol inasema kuwa 3% ya matumizi yao ya jumla yamo katika michezo ya bahati nasibu. Nchini Kenya, gharama ya burudani na mawasiliano ilipanda kwa asilimia 12.3 kwa mujibu wa PwC. Na raia wa Nigeria nao wakitumia hela zao katika mivinyo kama vile champagne na kuagizia chupa zaidi ya 700,000 kila mwaka. Wengi wamejaribu kujinyima ili kufadhili likizo, ila hilo husalia kama ndoto tu. Sasa tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanafaa kutenga kiasi gani cha mapato yao kwa shughuli za kujivinjari au burudani. Walikuwa na maoni mseto. Tazama.
Ni jambo la busara kwamba uzingatie kati ya asilimia 5 hadi 10 kwa matumizi ya burudani. Hii itakupatia nafasi nzuri ya kuweka akiba kwa matumizi ya baadaye kama vile uwekezaji ambao utakusaidia kwa siku za usoni.
Upande wangu asilimia 40 hiyo nitaitenga kwa ajili ya kupata burudani. Unajua sometimes inabidi uende kurefresh nini, kwa hiyo ufanye vile vitu ambavyo vitakuweka akili yako ikae sawa.
Washauri wengi wa kifedha wanapendekeza angalau utumie asilimia 5 mpaka 10 ya kipato kwenye shughuli za kijamii na burudani. Burudani ni muhimu kwa sababu hukusanya watu pamoja.
Ni muhimu sana kwamba kwa pesa yako, kwa mshahara yako, ukishalipa malipo yako yote, ukishafanya bajeti yako, kwa hiyo bajeti lazima uweke pesa asilimia fulani ya wewe tu kujiburudisha, ya wewe kukua na unajivinjari, yani uwe unafurahia maisha yako.
Inategemea na vitu kadhaa. Kwa mfano, mshahara wako, pia inategemea na watu ambao wanategemea huo mshahara, na pia umuhimu wake kwako. Lakini cha maana kwanza ni lazima uwe na mpango.
Kwa sasa naungana naye Joshua Njoroge ambaye ni mtaalam wa masuala ya kifedha. Mbona inakuwa vigumu kwa watu kuwa waangalifu katika bajeti zao za kujiburudisha?
Naweza sema ni shinikizo za kirika ambapo wanataka kuwapendekeza marafiki zao. So unapata hawawezi kusema kukataa kutumia pesa ambazo wako wamepangia wakienda kujivinjari kule nje.
Kuna kiasi fulani cha pesa ambazo sifai kuzidisha wakati naweka bajeti ya kujivinjari labda.
Tunaweza sema asilimia 5 au 10 hupaswi kupitisha hapo. Ndio, kwa sababu ni vizuri wakati unapanga bajeti unazingatia mambo mengine pia, na burudani si lazima, unaweza ishi bila. So unaweza weka asilimia 5 au 10.
Umezungumzia swala la kuweka bajeti na kuipanga.
Ndio.
Umuhimu wa kuwa na kitu kama hicho ni gani haswa?
Itaweza kukuelekeza katika mpangilio wako. Alafu itakusaidia kuweka fedha kando kwa matumizi mengine kama vile kuwekeza akiba na pia katika bima na nini ili kujiendeleza kimaisha.
Kwa kifupi kabisa, ushauri wako kwa vijana ambao labda mtu amejaribu sana kuweka bajeti yake ya kujivinjari na ya matumizi lakini ameshindwa, inakuwaje?
Wanaweza kawasiliana na wataalamu wa kifedha waweze kuwasaidia, na pia wanaweza kuna kwa mtandao kuna mawaidha mengi, though lazima uwe mwangalifu yale utazingatia. But ila wale wenye wameshindwa nitawaarifu watafute wataalamu wa kifedha wataweza kuwasaidia.
Asante sana Joshua kwa tathmini yako.
Karibu. Asante.
Tukisonga mbele sasa, Faruk James ni mvulana mwenye umri wa miaka 7 kutoka London ambaye amepata umaarufu katika mtandao wa Instagram kutokana na nywele zake ndefu. Amepata kazi kama mwanamitindo, lakini mamake hulaumiwa kwa kumwacha mwanawe kuwa na nywele ndefu. Tazama.
Nywele hii ndefu na ya kuvutia ni ya mtu maarufu. Nywele yake Faruk ilimfanya maarufu katika internet. Mama yake huusimamia ukurasa wake wa Instagram na wakati mwingine hauna ujumbe wa kupendeza.
We have had trolls that have DM'd me.
Watu wanaotukana wameniandikia mimi na hasa kuanzisha kurasa za matusi dhidi yangu, hasa sio Faruk bali mimi, wakisema ni kumtumia vibaya, unamtumia vibaya mwanao. Wengine wamesema zikate nywele zake, ni mvulana, lakini kwangu mimi ninayapuuzia hayo.
For me, it just goes over my head.
Kuzitunza nywele za Faruk zinahitaji bidhaa nyingi hivi.
His hair's like got really low.
Nywele zake zinakauka haraka sana, kwa hiyo lazima utie bidhaa hii haraka mno, la sivyo haitaingia ndani kabisa.
Faruk anaipenda nywele yake na ndio kitu kinachomfanya kuwa mtu tofauti.
I'm a model and catwalker.
Mimi ni mwanamitindo na huonyesha mavazi.
I'm a model for Fendi, Gucci, sometimes, very rarely Gucci, Dolce & Gabbana, Balenciaga.
Ni mwanamitindo wa Fendi, wakati mwingine Gucci, Dolce na Gabbana, Balenciaga.
Ingawa baadhi ya watoto wenzake humfanyia utani shuleni kuhusiana na nywele zake, Faruk anasema hajali watu hufikiria nini kumhusu.
Na iwapo ilikupita, Sudan imeanza kuruhusu wauzaji wa kibinafsi kusafirisha dhahabu kama hatua ya kukomesha biashara ya magendo ya bidhaa hiyo, sawa na kuvutia sarafu za nje nchini humo. Hadi kufikia sasa, Benki Kuu ya Sudan ndiyo iliyokuwa imekubaliwa kununua na kuuza dhahabu pamoja na kuweka vituo vya kununua bidhaa hiyo kutoka kwa wachimba migodi wa viwango vidogo. Wauzaji majeneza nchini Zambia nao wameambiwa wahame nje ya mahospitali. Mwisho mwa Mitikasi leo kutoka BBC, mie ni Peter Mwangangi. Tupate katika mtandao wa YouTube BBC Swahili. Hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.